Kaunti na seneti uliweza kufanyika mjini Mombasa na ukaleta pamoja maseneta na mawakilishi wa wodi ambao tunafahamu vyema kama ma MCA ili kuweza kuangalia je, ni hatua zipi ambazo wameweza kupiga tangu ugatuzi uweze kufanyika. Na kunisaidia kuendelea kuchanganua masuala haya, bila shaka naendelea na wageni wangu Millicent Wambui ambaye ni mwakilishi wa wodi eneo la Ziwani, Peter Rutere eneo ambaye anawakilisha wodi ya Roysambu, na mchanganuzi masuala ya ugatuzi Bwana Bigambo Javas. Wacha nikuulize swala Bi Millicent. Ulipokuwa unawania kiti cha MCA, ulijua unakwenda kufanya nini katika bunge ya kaunti?
Nilipokuwa nawania hichi kiti nilikuwa najua kwamba mimi jukumu langu ni kuwakilisha watu wangu wa Ziwani kwa mambo yanayowahusu kulingana na katiba na kuwapatia uongozi mwema. Unanielewa? Kwa sababu unapata mtu anakuuliza kazi ya MCA ni gani? Kazi ya MCA unapata kulingana na katiba imeandikwa chini ni oversight, legislative na representation. Lakini unapata kwamba MCA wanaenda zaidi ya matakwa yanayotarajiwa na katiba. Unanielewa? Unakuwa ni kama we ndio mzazi, we ndio kiongozi, we ndio sauti ya wanyonge pale kwa ile bunge na unaweza wakilisha matakwa ya watu wako.
Bwana Peter, ma MCA mara nyingi watu wamesema kwamba ni watu ambao walikuwa wanakuwa makansela katika ile kitabu ya kidogo, na ndio wameweza kujisongesha sasa wakawa ma MCA, na ndio maana tunaona kuna utata kidogo katika uongozi wa kaunti. Kweli uongo?
Kweli kidogo, uongo bado. Manake tukiangalia mtu kama mimi nishamaliza shahada yangu ya kwanza. Sasa hivi niko katika shahada yangu ya pili ambapo nafanya na clear masters in public management, of which sasa mimi I have majored in strategy. Pale kuna watu ambayo wamesoma, kuna wengine ambayo hawajasoma. Ukweli tu ni kwamba in legislation and oversight pale hatutaki unajua kama ingekuwa ile kazi ambayo ilikuwa ni ya councillors, mimi singetoka private business nikuje kwa hapa. Nilikuwa Nairobi wakati watu walikuwa wanaendea zile viti za councillors, but I didn't have any personal interest nigie pale. Sasa hivi nikaona we need people who are upright, watu ambaye wanaelewa masuala mbalimbali, watu ambaye they can adequately represent their people. And that's why with my passion nilienda pale. Kwa hivyo pale tunataka mtu kwa katika ile maneno ya legislation lazima uwe unaelewa, lazima uwe ni mtu ambaye anasoma. For you to adequately represent your people, lazima uwe ni mtu ambaye ako sawa sawa upstairs.
Naam. Mbali na hayo ni kwamba umeweza kutueleza kwamba angalau mlikuwa mnaelewa ni hasa ni nini mnakwenda kufanya, lakini kidogo katika baadhi ya kaunti tumeona kwamba ma MCA ndio wamekuwa watu ambao wanakuwa kikwazo haswa katika kaunti, iwe ni kwa uzuri wao ama ni kwa ubinafsi. Maanake unaona kwamba mara nyingi wakikosana tu na gavana, magavana akifanya mambo ambayo wasioyataka, kidogo tunaona kwamba wanaanza kuleta vurumai, wanataka kumuondoa yule gavana, na pindi tu kunapozuka vurumai katika hiyo kaunti kidogo tunasikia kumenyamaza, na kulingana na wimbi ni kwamba huwa kuna pesa zimetembea.
Ukweli tu kidogo tu nani Millicent. Ukweli tu ni kwamba katika the setup ya devolution, governor has what he's supposed to do. Sisi kama watu wa assembly, kazi yetu ni ku oversight governor. Hawa governor more often than not hawataki kuwa oversighted kwa sababu wale watu ndio wako na pesa. Kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba wanatumia zile pesa nini sawa sawa. Kwa hivyo swala nyeti itakuwa ni kama wewe ni governor umetumia pesa vibaya, why is it that hutaki uulizwe maswali? Na kazi yetu, the framework of the constitution walitaka sisi to oversight na to ensure like money is used prudently.
Ni kweli Peter, itumike sawa sawa.
Pesa itumike sawa sawa, Yes.
Lakini cha kushangaza ni kwamba hilo wimbi ama bahasha ikitembea ni kwamba unasahau kwamba zile pesa lazima zitumike sawa sawa. Maanake kuna ripoti iliweza kutolewa kule katika kikao kile kilichofanyika kule Mombasa, na ikaonekana kwamba kwanza ile kitu mnaita sitting allowance, kwamba kuna wengine wanakula sana hizo ama wanalipwa pesa kubwa ama pesa nyingi zaidi, na ilhali hamna jambo ambalo wanafanya. Maana kile sitting allowance ni kusema kwamba mmekuja kwenye kikao mkaketi mkapitisha sheria au pengine mkaangalia ni masuala gani yanayofanywa. Inakuwaje kwamba sasa ikifika pale mnaanza kuangalia taswira zenu mwanzo? Maana sasa tunaona kuna masafari ambayo yanafanywa ambayo si ya haki, alafu kidogo tunasikia kaunti imenyamaza. Ni kweli kwamba mnaweza kulenga yale mnataka haswa gavana aweze kudhibitiwa, ama mnataka mifuko ijae?
Kanze, wacha kwanza niseme hapo sasa ndio inakuja, nyinyi kama wapigaji kura mnaulizwa mmechagua viongozi wa aina gani, kwa sababu unapata kuna viongozi aina wengi, umenielewa? Kuna wale waliosoma, kuna wale makansela waliokuja wakachaguliwa wakakuwa MCAs. Na kwa sababu kila mtu ako pale na interest zake, mimi kama niko pale kwa sababu ya interest za watu wangu. Lakini unapata ile mchanganyiko ya watu wazuri na watu wabaya. Ukiwa wewe huna personality mzuri, ni rahisi sana ubebwe na wenzako ukakuwa mtu mbaya. Lakini sisi kama mimi naweza sema unapata sana sana ma MCA wanakosana na gavana kwa sababu labda gavana hajatimiza matakwa ya hawa MCA. Matakwa ya MCA ni gani? Hudumia watu wangu, wapatie services, leta maendeleo yale tumeandika. Alafu unaelewa kwamba gavana ndiyo kiongozi wa county. Na wewe kama mwenye kiongozi wa county pia saa zingine ni vizuri uwahusishe ma MCA wenzako, ukae chini na hao, unanielewa, uwaulize huko kwenyu kuna nini, kunani maendeleo hivi nikileta itakuwa vipi. Alafu sasa kama unavyokuwa sema umechagua MCA alivyosoma, ni MCA achukue matakwa ya watu wake, akueleze, aichambue ndio iweze kutimika kama mradi. Lakini ukipata tu kuna ule MCA maziwa mala, hakuna kitu kitafanyika. Ama upate pia gavana ni binafsi. Gavana yuko tu pale ana degree lakini haelewi kutranslate matumizi ya watu practically into development. Hapo ndio unapata kuna nini?
Kunakuwa na utata.
Kuna changamoto. Hapo ukipata MCA wanasema wanataka kumtoa yule gavana, labda pia kwa sababu yeye ndiye ako na pesa na anajua kwamba nikipatia wa MCA watanyamaza.
Haya.
Unaona anakuja na hizi mambo kama trip, unasikia kabahasha kalitembea.
Haya. Kama Sawa.
Lakini ni wewe mmechagua kiongozi wa aina gani?
Kiongozi wa aina gani? Tunarudi sasa kwa tumuingize kidogo mchanganuzi wa masuala ya ugatuzi Bwana Bigambo. Akiwa ameulizwa hilo swala, wewe kama mpiga kura unachagua mtu wa aina gani? Hebu tueleze, maanake unaelewa ugatuzi zaidi. Na mtu pale nyumbani pengine haelewi, mimi ninapokwenda kumchagua MCA na kwenda kuchagua mtu anakwenda kunifanyia nini katika bunge la kaunti.
Mwanzo katiba ambayo tulikumbatia mwaka 2010 imeeleza katika kipengele cha 177 yale ambayo ni majukumu makuu ya afisi ya mwakilishi wodi ambaye anapigiwa kura na wananchi kila baada ya miaka 5. Na baadhi ya majukumu hayo wenzangu wameeleza kwamba ni kule kutengeneza sheria, kuwakilisha wananchi na pia kuweza kufanya kuhakikisha kuna uwajibikaji wa ile ambayo ni county executive. Hayo ni majukumu yale makuu. Na unapata kuna mengine mengi ambayo kufuatana na kipengele hicho cha 177 kwamba je, ni masuala mengine yapi muhimu ambayo yanahusisha ama yanahitaji kuhusika kwa mwakilishi wodi. Ukiangalia pia kuna ile sehemu ya sheria ambayo ni County Government Act, pia inaeleza kwamba ni majukumu gani kwa ule kuchangiana, kwa sababu kumbuka kuna ule ugavi wa mamlaka ambayo inaitwa kwa kimombo separation of powers. Na katika ugavi wa mamlaka huo kuna yale majukumu ambayo ni ya watunga sheria ambao ni MCAs katika county. Kuna ile ambayo ni executive ambayo wanatekeleza kama ni zile sheria ambazo zimetungwa. Na shida ni kwamba kumekuwa na mtafaruku mkubwa sana tangu mwaka 2013 baada ya uchaguzi. Ukiangalia kwamba katika kaunti tofauti tofauti jinsi ulivyoeleza bayana, kumekuwa na MCA ambao wanaleta tashwishi kidogo pale ambapo matakwa yao hayajatiliwa maanani pengine na executive. Wengine tumeona kwamba wamekuwa wakienda katika safari za kimataifa. Wanaenda kwa mfano sehemu kama Brazil kuweza kujifunza jinsi ya kupanda spaghetti na mambo kama hayo. Hiyo ambayo ni kando sana na yale ambayo ni majukumu yao ambayo inafaa kuwa inatekeleza. Ukiangalia katika kila kaunti, katika kaunti zote 47 kuna ile framework ambayo inatumika katika maendeleo ambayo kila kaunti inayo, inaitwa CIDP. Na inaangalia kwamba je, ni matakwa gani ya wananchi ambayo yanafaa kutekelezwa katika kila wodi. Na ukiangalia hapo unapata kwamba jambo muhimu sana ni kwamba MCA inafaa wawe wanaleta ule upatanishi wa uhusikaji wa wananchi wa kawaida katika masuala muhimu ya maendeleo ili waweze kuenda kuwakilisha.
Na bila shaka shukrani sana. Kidogo muda umetupa kisogo, lakini bila shaka kuna mawili matatu ambao mtazamaji ameweza kuona na kufahamu ya kwamba ni nini anafaa kuzingatia haswa anapokwenda.